Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vina trend huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na story mbili ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Ilivyokuwa ada, tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana, either asipo au wanakuwa wanavifuatilia huko mtandaoni, basi moja kwa moja lazima utakutana tu na story ambazo watu wanaanza kumzungumzia yeye Harmonize. Sasa this time around ni kwamba Harmonize bwana amekuwa ametulia kidogo kimya tokea alivyoendaga Zanzibar na kueleza kwamba ameamua ku take time kwa ajili yenyewe, kwa ajili ya kureflect, kujua kwamba ana miss wapi, wapi anakosea, wapi yuko sahihi. Kwa hiyo ameamua achukue time kwa achane na mambo ya mahusiano. Kama tulivyokuwa tumeona before, alikuwa akiposti sana mara kwa mara akiwa anaelezea kwamba sasa hivi anatafuta mwanamke mwingine ambaye atakayemuoa chap chap, lakini at the end of the day naona aliona kwamba sio uamuzi sahihi. Kwa hivyo basi akaamua focus zaidi kwenye mziki na akaweka wazi kabisa kwamba hataki kuhusishwa na mwanamke yoyote kwa sasa hivi. Na juzi alivyoenda Zanzibar, tulikuletea update kuhusiana na ugeni, yani kuhusiana na safari yake ya kwenda Zanzibar, akiwa anadai kwamba alikuwa yuko kule kwa ajili ya kurekodi. Aliamua kutulia akaenda kule yeye pamoja na wakina Samcha Upole pamoja na producer wake, umeona eh? Lakini pia huko huko tukamwona akiwa yuko na msanii mwingine kutoka South Africa, nadhani ni collab mpya akawa anaitengeneza, na yeye mwenyewe pia alitunotify kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna collab inakuja na msanii mkali tu kutoka South Africa ambaye alitengeneza hiti ile ya ule wimbo wa Kilimanjaro. So hivi karibuni ni kwamba Harmonize amekuwa haposti tena katika Insta story yake kuhusiana na mambo ya mapenzi, kuhusiana na rumors ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni, labda kwamba eti anataka kudate na mtu fulani na nini na nini, mambo ya big machine na vitu vingine kama hivyo. Konde amekuwa posti sasa hivi zaidi, amekuwa akifocus zaidi kwenye upande wa kazi. Sasa bwana, mmoja kati ya habari ambayo tumekutana nayo ni hii habari ambayo yeye mwenyewe juzi aliposti kipindi kabla hajaenda Zanzibar, alikuwa ameamua kuchukua time kidogo kwa ajili ya kuspend pia na mwanae. Ilikuwa ni Jumapili, nadhani utakuwa unakumbuka Jumapili iliyopita Harmonize alikuwa yuko na binti yake Zuu, akampeleka shule siku alilala hapo nyumbani kwa Harmonize kwa babake mpaka siku iliyofuata akampeleka shule na vitu vingine kama hivyo, lakini pia baadaye akamfuata kwa sababu baada ya kumpeleka, wakati anampeleka shule Harmonize alimwahidi kabisa Zuu kwamba ukitoka shule tu nakuja kukuchukua tunaenda shopping, na kweli alimfuata baadaye akampa hela kwa ajili ya kwenda naye shopping. Lakini pia kuna ujumbe ambao aliuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Harmonize kidogo alikuwa emotional, akaelezea kwamba mood zake sasa, yani huyu Zuu ana mood fulani hivi sometimes inabadilika badilika, alafu akasema kwamba bwana, unakuta jitu linakuombea ufeli, kwa hiyo sasa huyu akaishi wapi? Akaishi wapi? Mnachekesha sana, hakikisha mmenizika kwanza. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikiandika akiwa anamaanisha kwamba yeye maisha yake sasa hivi ameamua kuyadedicate kwa ajili ya binti yake huyo Zuu. Kwa hiyo kwa watu ambao wanamuombea yeye afeli, wanataka mwanae akaishi wapi? Yaani yeye hatofeli mpaka atakapozikwa. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekizungumza kuhusiana na yeye alivyojikomiti kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba ana provide kila kitu ambacho binti yake anakitaka. Umeona eh? Kwa hiyo kwa watu ambao wanamwombea afeli wajue kabisa kwa ujumbe huu anamaanisha kwamba yeye kufeli ni ngumu mpaka pale ambapo atakapotangulia ahera. So hiyo ni moja kati ya habari ambazo zilitrend sana Jumapili, lakini baada ya kufika kule Zanzibar na kutengeneza ngoma nyingine na process nyingine, project nyingine alivyotuonyesha kwamba zinaendelea kwenye swala la production, ni kwamba huku bwana mitandaoni bwana kuna mjadala mwingine umeibuliwa ambapo wadau bwana wameanza kumfananisha. Kuna picha hapa imetrend sana ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yupo na msanii maarufu kabisa kutoka Kongo wa zamani. Kuna msanii wa zamani kidogo kutoka Kongo bwana, yule jamaa alikuwa ni mfupi mnene, alikuwaga anapenda sana akiwa ana perform katika video zake, huaga ana perform na vijitu na watu wafupi wafupi wale, unazungumzia watu mbili kimo yani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo huyu msanii bwana alikuwa anaitwa PEPEKALE. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba PEPEKALE ni moja alipataga umaarufu sana kuhusiana na the way ambavyo alikuwa anavaa. Alikuwa anapenda sana kunyoa punk, alafu alikuwa anavaa masuruali mapana. Umeona bwana, bonge moja la pensi. Kwa sasa huyu bwana watu sasa hivi wameziweka picha ya Harmonize na ya PEPEKALE wakiwa wanadai kwamba imekuwaje PEPEKALE na Harmonize wanafanana kupitiliza. Kwa hiyo huo ndo mjadala ambao umeibuka huko mtandaoni, wadau wakiwa wanadai kwamba Harmonize na PEPEKALE wanafanana mno kiasi kwamba wanahisi kwamba labda huenda kukawa na undugu kati yao.
Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa kuna picha zimewekwa, alafu watu wakasema kwamba bwana, hawa wasanii mimi nawakubali, huku kuna Harmonize, huku kuna Pepe Kalle. Na ukitazama kweli sura zao kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kabisa kwamba wanafanana, ni kuangalia kuanzia macho, nyusi, pua, ni kama vile wanafanana, hata style ya kunyoa kidogo kwa mbali zinafanana. So wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa, comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Pipino anasema kwamba bwana, unataka kusema nini? Umeona, kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba kuweka picha ya Pepe Kalle na ya Harmonize kusema kwamba wanafanana, mnataka kusema nini? Haya, ukiachana na huyo, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli hadi kimo Pepe Kalle na yeye pia alikuwaga andunje nasikia. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Huyu anaitwa Sarafina Jolijo amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Feti Tifa, bidada huyu, amesema kwamba bwana, kwa hiyo unataka kuvunja ndoa ya Mama Konde kwamba alizana Pepe Kalle? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Sarafina tena amerudi akasema kwamba bwana, ukute huyu Pepe Kalle bwana ni baba mdogo wa Harmonize. Kwa mtu mwingine akasema kwamba bwana, he should have smiled to get that picture perfect comparison. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani huyu Harmonize anatakiwa afurahi kupata picha ambayo anafanana sana, yani kupiga picha ambayo imefanana mno na ya Pepe Kalle. Alafu akaendelea kusema kwamba kama peke yake yani kama Pepe Kalle ni ndugu kabisa, yani kiukweli hawa ni watu wawili wawili, ama kweli duniani watu wawili wawili. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba duniani watu wawili wawili wanasemaga kwamba lazima tu kutakuwa kuna mtu unafanana naye almost copyright hapa duniani. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sema unachotaka kukisema. Unataka kutuweka sisi wengine zambini, sisi tunataka tunyamaze. Hebu tuambie ulivyoweka hizo picha hapo ukasema kwamba Harmonize na Pepe Kalle wanafanana, unamaanisha nini? Kwa mtu anasema kwamba bwana, nadhani mmeamua tu kumtania Nyadundo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu ni Hamo Pepe sasa. Siku sio nyingi ataanza kujiita hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli mmekosea sana, wala hawafanani. Kwa mtu anasema kwamba hiyo ndo Nyadundo complex. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu atakuwa ni mtu na mjomba wake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu sio baba yake kweli. Kwa mtu anasema bwana, kwani Harmonize amezaliwa lini? Maana Pepe Kalle alikujaga Bongo mnamo mwaka 1993, ila huyu ni baba yake. Anzeni kupiga hesabu. Kama huyu ni baba yake, anzeni kupiga hesabu ili tujue kama baba yake Hamo ni yeye. Ya, watu wameshaanza mpaka kupiga calculation kwamba Pepe Kalle alikujaga Tanzania mwaka 1993. Harmonize sasa hivi ana miaka 33. Je, ukipiga mahesabu unadhani kwamba Harmonize amezaliwa mwaka 93 kweli? Au labda before kama mwaka mmoja, kama mwaka yani 94 tuseme. Unaelewa? Yani kwamba okay, ngoja tu tuachie hapo, maana hivi vyote ni vitu ambavyo vinasemekana, watu wameamua tu kumtania Harmonize huko mitandaoni. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.